Ndoa ya Rushaynah pamoja na Haji Sunday Manara imekuwa kama movie hivi. Kila kukicha jipya linaibuka kutokana na namna ambavyo inawezekana wao walijitengeneza before kwa mashabiki wao. Na juzi baada ya ambaye alikuwa mke wa Haji Sunday Manara, Rushaynah, kutangazwa kwa balozi wa kampuni fulani, aliweza kupata nafasi ya kuulizwa maswali na baadhi ya waandishi wa habari, na moja ya maswali ambayo aliulizwa ni kuhusiana na maisha yake ya ndoa wakati yupo katika ndoa na Haji Sunday Manara. Na katika moja ya swali ambalo aliulizwa ni kwa nini alitoka kwa Haji Sunday Manara, na inasemekana umefata fedha ama ulifata fedha kwa Haji Manara, lakini Rushaynah akajibu kwamba kwani Haji ana pesa? Pesa alizonazo ni za kawaida. So baada ya majibu ya Rushaynah kwamba Haji ana pesa za kawaida na kushtushwa kwamba Haji ana fedha ama pesa, katika mtandao wa kijamii hususan Instagram kumesambaa DM ambayo inasemekana Rushaynah alimtext mwaka 2019 Haji Sunday Manara wakati bado alikuwa ni msemaji wa klabu ya Simba. Na DM hiyo ilikuwa inasema kwamba asalamu alaikum, nilikuwa nina ombi. Mimi ni binti ninajishughulisha na kuuza ubuyu, nina family inanitegemea, I mean baba, mama na wadogo zangu. Nilikuwa na ombi kwa sababu wewe ni msemaji wa Simba, tena Muislamu mwenzangu, nisaidie mtu akiingia uwanjani, kwa maana mashabiki wa Simba, apewe na ubuyu pakti moja as offer, ila watakuwa wanailipia kwenye tickets bila kujua, I mean wanaongezea 1000 kwa kila tickets. Naomba unisaidie ili na mimi niweze kupata riziki, nisaidie familia yangu na hata watu wenye uhitaji. Allah akuwezeshe kuisoma teksti hii na akupe moyo wa kunisaidia. Amin. Allah akubariki. Ndivyo DM ambayo Rushaynah aliweza kuituma kwa Haji Sunday Manara. Ilikuwa ni tarehe 13 March 2019, lakini inasemekana Haji Sunday Manara alikuja kumjibu mwaka 2022, na kwa bahati mbaya ama nzuri Manara alikuja kumwajiri kama mfanyakazi wake. So haya ni majibu ya kauli ambayo Rushaynah aliweza kuitoa siku chache nyuma wakati akihojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na uwezo ama utajiri wa Haji Sunday Manara. By the way, tumewaona wakiwa wanakula bata katika maeneo tofauti tofauti, na hata mwanzo wa ugomvi wao walikuwa wako nje ya nchi wakienjoy wakila bata kutokana na holidays ya kufunga mwaka na vitu kama hivyo. But Rushaynah akaja public akasema Haji hana fedha. So watu wanajiuliza kama alikuwa hana fedha, Haji ana fedha za kawaida, imekuwaje mmeenda mpaka Dubai kula bata mna enjoy na vitu kama hivyo? Lakini isitoshe kama alikuwa na fedha za kawaida, ulimwomba msaada wa kuuza ubuyu uwanjani ili iwe nini yani? Au sio? So ni maswali ambayo watu wanajiuliza kutokana na DM ambayo yeye Rushaynah aliweza kuituma kwa Haji Sunday Manara, kutokana na kile ambacho yeye alifeel kwamba Haji Sunday Manara angeweza kumsaidia kama Muislamu mwenzake, lakini pia kama semaji la klabu ya Simba kwa wakati huo. Unaona mtizamo gani kuhusiana na ndoa hii ambayo kila kukicha inatoka season ama EP mpya? Ni kama movie hivi ama package ya extended playlist ambayo tumezizoea. Weka mtizamo wako hapo kupitia comment section, lakini pia nikukumbushe kuendelea kutune on na kubonyeza alama subscribe ili kuendelea kupata taarifa zaidi kutokea hapa Bongo Digital.